Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps, na leo tunasonga mbele na episode ya 13 ya mashine safi hii hapa wanaita Your Majesty. Na leo tunaanzia jikoni. Wanamuuliza Yeoni kwamba hiki ni kitu gani, maana pressure cooker hawaifahamu, na anawajibu kwamba kwenye raundi ya tatu tutatumia hii. Lakini bado wanashangaa kwamba sasa ndo kitu gani? Anaanza kuelekeza kwamba hii ni pressure cooker. Ukichemsha kitu humu ndani inazuia mvuke usitoke nje, kwa maana hiyo kitu kinaiva kwa haraka zaidi. Lakini hatujajiandaa na raundi ya kwanza. Sasa kwa nini tunajadili raundi ya tatu? Jambo nililojifunza katika mashindano ni kwamba raundi ya mwisho ndio ya muhimu ili uweze kushinda. Kila mtu huwa anajiandaa vizuri kwa ajili ya raundi ya kwanza na raundi ya pili, lakini raundi ya tatu ndio unakuwa umechoka na idea zinakuwa zimeisha. Na hiyo ndio raundi inayotenganisha kati ya mshindi na mshindwaji. Kwa hiyo plani yetu sisi ni kujiandaa kuanzia mwisho kuja mwanzo. Lakini raundi ya tatu si ndio tunatakiwa tuandae supu ya ginseng, na supu ya ginseng si inafahamika. Sasa kwa nini tunahangaika na hiki chombo wakati pishi linafahamika? Ni kwa sababu supu unayotaka kutengeneza ni ya tofauti kidogo, inaitwa Ogolge Samgyetang supu. Ogolge Samgyetang ndio kitu gani? Unamaanisha supu ya ulimi wa kuku? Sange anazungumzia kawa baharini. Lakini binti anagundua kwamba kipindi hiki ilikuwa bado supu ya Samgyetang haijagunduliwa. Kwa hiyo anawaelekeza kwamba Samgyetang ni supu ambayo kuku anawekewa ginseng na viungo vingine ndani yake kabla ya kupikwa, alafu anachemshwa mpaka anakuwa mlaini kabisa yani. Ina maana kwamba mbali na hiyo tipoti, unataka tumwekee kuku vitu ndani yake afu tumchemshe mpaka awe supu. Na hata ukiweka viungo ndani ya kuku, viungo vitaiva kabla kuku hajaiva. Au hujui kupika supu wewe? Najua viungo vinaiva tofauti na kuku. Na ndio maana hii supu lazima ipikwe kwa kuchanganya mapishi na sayansi. Sayansi? Sasa anawaambia kwamba jambo la kwanza lazima wapate pressure cooker ili waweze kupika hii supu. Kwa ina maana pishi la kwanza kuandaa ndio hii hapa supu. Sasa anaanza kuelekeza namna ya kupika hii supu. Mimi sielewi vitu vingine, lakini anasema kwamba atatumia ginseng ambayo imekaa miaka 6 au zaidi. Sio ginseng mpya mpya yani. Na viungo vingine vitakuwa ni mizizi ya madawa ambavyo idadi yake vitakuwa 10. Hii supu gani? Mbona inakuwa na vitu vingi sana? Mpishi Yeoni ndio hivyo hivyo au kuna vingine tena? Tukishaweka moyo wetu wote kwenye hili pishi tumemaliza. Lakini nyama itachukua muda mrefu sana kuiva. Ili tuweze kuhakikisha nyama inaiva kwa wakati mmoja sawa sawa na viungo vingine, yani badala ya masaa 10 iwe lisali moja, tunahitaji pressure cooker. Lakini mimi sijawahi kuona kitu kama hiki. Je, kama tukishindwa kukipata hiki kitu? Minsu, hebu amka na wewe. Hicho kitu tutakipata sisi wapi hicho? Nitakitengeneza. Mpishi Yeoni, acha mambo yako ya ajabu basi. Ni mtu gani huyu ambaye anaweza kutengeneza kifaa kama hiki? Sawa, najua tunatakiwa tukuamini katika kila kitu, lakini unasema unataka kutengeneza utipoti. Hii si ofisi ya Gushi. Najua haitakuwa rahisi, lakini tukipata hiyo tipoti tunaweza kupika kitu chenye ladha isiyofananika. Una uhakika hii inawezekana? Ndio. Na kama ninakumbuka vizuri, kuna mtu mmoja tu ndani ya Joseon nzima anayeweza kutengeneza. Haya bana, hii ni episode ya 13 na maandalizi yanaanza, wanaingia darasani na sio wao tu, wakina Jinmu pia wameanza maandalizi. Hey, sio poa. Maelekezo ni mengi sana, unajua mambo ya vipimo vya joto, pressure cooker hizi sijui itawezekana, lakini anyways, Yeoni anaanza kuelekeza. Wanawapuliza kuku ili wajae, waweke vitu kwa ndani. Mapishi ya kisasa haya. Na baada ya kuwajaza, wanakuja kuwamwagia mafuta fulani hivi, sijui mafuta gani haya, alafu wanaenda kuwaanika yani kama nguo. Na yote haya ni mapishi. Lakini Wachina nao wapo kazini, nao wanaandaa pishi lao. Hii itakuwa noma sana hii. Maana kama tulivyoona hawa jamaa nao ni fire, wako vizuri hatari. Huku pilipili ya binti imesharudi tayari, imesagwa, imekuwa unga, mtwangio umetwanga, na binti anaitumia kutengeneza chili sauce au chachandu kuchijang. Lakini muda wote huu tunamwona Prince anamfuatilia. Basi huku wanaandaa mapishi na huku wanaandaa mapishi, kote kote ni maandalizi. Haya ni muda wa kikao tena. Mpishi Mengi anasema nyama inachelewa kuiva na ikikana viungo kwa muda mrefu itakuwa na ladha mbaya, kwa hiyo hii njia haiwezekani. Ndio maana nimewaambia tunahitaji kuwa na pressure cooker. Sasa akiwa anatoa maelekezo hivi, kuna mtu anachungulia hapa, anamwangalia binti akiwa anatoa maelekezo, na mtu mwenyewe kumbe ni mfalme, yani hao anaibia ibia tu. Sasa binti anahisi kitu, anaamua kutoka kuangalia. Mfalme kuona hivyo anakimbia, binti kutoka hamna mtu. Anajiuliza naona mawenge nini? Lakini sio mawenge wala nini, mfalme kajificha nyuma ya mlango, na wangemuona hapa ni aibu, mfalme mzima anachungulia jikoni. Haya basi, kesho yake asubuhi anaenda kwa mfalme kuomba msaada wa kutengeneza ile pressure cooker. Unataka ufanye nini na kitu kama hiki?
Ni kwa ajili ya kupikia supu katika raundi ya tatu. Ni cha muhimu sana, ndio kitakachoamua ladha ya supu yetu. Yaani hapo mapishi yanakutana na science. Mfalme, nahitaji hichi kifaili niweze kupika chakula ambacho hakipo dunia ya sasa. Ina maana unataka nimtafute anayeweza kutengeneza hiki? Ndiyo. Kwani hapa hakuna mtu anayeitwa Jang Yong-sil? Naamini anaweza kukitengeneza. Unamaanisha yule mwanajeshi aligundua saa ya maji? Yule mwanajeshi mfalme aliyepita alikuwa anampenda sana. Mfalme aliyepita? Ina maana hayupo tena hapa? Labda nikutafutie mtu mwingine anayeweza kutengeneza hichi kitu. Mtu mwingine? Tunao wataalamu wengi wanaotengeneza silaha, mapanga, wanaweza kufanya hii kazi. Hao watu hawawezi. Anatakiwa awe mtaalamu. Mfalme yupo Jang Chung Saeng. Sasa Enuchi anamwambia mfalme kwamba yupo huyu hapa jamaa ambaye ni ndugu yake na Jang Yong-sil. Ndugu wa Jang Yong-sil? Ehe, niambie zaidi. Anamwambia huyu jamaa ni maarufu kwa kutengeneza vitu vya ajabu ajabu sana, na mwaka jana alifukuzwa jeshini baada ya kusababisha mlipuko. Umesema mlipuko? Huyo mtu tunaweza kumpata wapi? Nasikia baada ya kufukuzwa jeshini alirudi moja kwa moja nyumbani kwao. Mfalme, naomba haraka sana nikutanishe na huyo mtu. Hatuna muda wa kutosha, hamna haja ya kuwa na haraka. Haraka haraka haina baraka. Bila pressure cooker itakuwa ngumu kuwashinda Wachina kwenye supu. Na hihitaji hii sana ili nyama, ginseng na viungo vingine viweze kuiva kwa pamoja, na ukizingatia muda wa kujiandaa kwa raundi ya kwanza na ya pili ni mchache, alafu bado nakutafuta viungo. Lakini viungo si vipo hapa jumba la kifalme. Kiukweli nahitaji viungo vipya vinavyopatikana kwenye mashamba nje ya jumba la kifalme, maana hivyo ndo naona vitafaa. Kama ni hivyo basi tutaenda wote. Mfalme, hauwezi kufanya hivyo, au umesahau kuna wageni wako wako hapa? Na sio hilo tu, mpishi wenu anaenda kuandaa kifaa kwa ajili ya mashindano yatakayoamua hatima ya nchi yetu. Kwa hiyo sio sawa kwa hiyo kuondoka wakati kama huu. Basi sawa, nitakuruhusu uende. Asante sana mfalme, lakini siwezi kukuruhusu uondoke peke yako. Eh? Haya bana, mfalme hawezi kumruhusu aondoke peke yake. Kwa hiyo leo anamuaga, lakini anaondoka na mtu, yani sio peke yake, na mtu mwenye anaondoka naye ni mtaalamu wetu Dongjae. Basi tunaenda mfalme. Sawa. Haya, baada ya kumwaga mfalme, safari inaanza. Lakini hata hawajafika mbali, Dongjae anamgusa Yeoni. Hii mfalme Soyuki, hivi kwa unavyoona watu wakiwaona hao wawili, si unaweza kuwafikiria vibaya? Una maana gani mfalme? Kwamba uone wanaonekana kama mke na mume? Ah, ndio mfalme. Mpishi Yeoni ni mzuri sana, watu hawezi kuamini kwamba ni mwanaume, lakini hawaonekani kama mke na mume. Siwezi kuruhusu. Sogea hapa. Sawa mfalme. Upande wa pili, hivi manguluki yangu nitaipata kweli? Yaani kukutana mimi tu unawaza manguluki. Mfalme ameshasema atakutafutia. Acha kuuliza uliza maswali. Haya ni kwa sababu kile kitabu ni cha muhimu sana kwangu. Nahitaji kurudi zangu nyumbani baada ya haya mashindano. Una uhakika unataka kurudi nyumbani? Una maana gani? Ninavyoona mimi mfalme sasa hivi ameanza kukuelewa. Una maana gani ananielewa? Yaani kwa anavyokuelewa mpaka nabaki najiuliza kama siku moja nitalazimika kuongea na wewe kama mtukufu. Malikia, Malikia Yeoni. Ah, acha ujinga. Hayo mawazo yako hayawezi kutokea kamwe. Mimi narudi zangu nyumbani kwetu. Ni vizuri uitumie hii nafasi kukamata moyo wa mfalme. Hebu nikuulize kitu. Wewe unafaidika nini kunilazimisha kufanya hichi kitu? Eti nakulazimisha. Mimi sijakulazimisha chochote. Vipi lakini umekubali? Sitaki, usiniulize. Lakini ile anaondoka hivi, anaingia Gildong. Habari yenu? Unafanya nini hapa? Sasa Gildong anampa ishara tu kwamba angalia nyuma yako. Na wanapogeuka nyuma hivi, mfalme amekuja bana. Mfalme, mfalme, nini kimekuleta huku? Mwanamke na mwanaume waliozidi miaka 7 wanahitaji uangalizi mkubwa sana. Kwa hiyo nimekuja ili watu wasiwafikirie vibaya. Lakini mfalme, mpishi wenu amevaa kama mwanaume kwa nyamaza. Anaonekana tu kwamba ni mwanamke. Hey, na binti anajiangalia yani. Hey, kumbe mimi beautiful eh. Mfalme, au umesahau kwamba tuna wageni hapa? Najua. Ndio maana wewe unatakiwa urudi. Hey, sasa mtaalamu anachoka. Mfalme anamsogelea anamwambia kazi ya kulinda jumba la kifalme nao ni ya muhimu sana. Lakini mfalme, hauwezi kufanya hivi, tunakuelekea ni mbali sana. Hii safari ni maandalizi ya mashindano yatakayoamua hatima ya hii nchi. Kwa hiyo usijali, swala la kutembea ni jambo dogo sana.
Yaani Dongjendo anabaki hoi kabisa. Basi tufanye haraka jamani, tusije tukachelewa. Sawa mfalme. Lakini mfalme, nisubirie. Mtaalamu haamini macho yake. Wewe uelewi nini baba? Uondoke na bebi wa mtu, bebi wa mfalme kweli we? Mfalme ameelekea wapi? Nje ya jumba la kifalme. Sasa kwa nini hujamzuia? Si unajua huu sio wakati wa... Sasa ningemzuiaje wakati ameshaamua? Na amekuja amevaa nguo za kawaida. Mimi nitailinda ofisi ya mfalme. Hakikisha unakilinda chumba chake. Haya, kwanza kabisa ofisi ya mfalme inapigwa kufuli na mawaziri wanaambiwa mfalme kaugua ghafla. Kwa hiyo kwa sasa vikao vitakuwa hamna. Kila mmoja ashughulike katika kuwafurahisha wageni, na kama kuna ishu ya msingi andika barua. Ina maana mfalme ameugua tu ghafla. Nini kinaendelea? Jana tu nimemuona, mbona alikuwa mzima wa afya? Jamani ugonjwa waga upigi hodi. Ha, potea, potea. Ngoja si tuende. Ha, we twende bana, twende. Upande wa pili sasa mfalme yupo hoi. Walimwambia lakini ubishi tu. Jamani tunaenda mbinguni au miguu yangu inataka kuparalyze bana. Karibia tufike mfalme, vumilia kidogo tu. Mfalme, tukifika kule usije ukasema mimi ndo mfalme wa hii nchi. Usiseme hivyo sawa? Sasa kwa nini siseme wakati huo ndo ukweli? Na yeye akisema samahani mfalme, siwezi kufanya hicho unachotaka nifanye. Utafanyaje kama akisema hivyo? Akikataa si nitamtesa? Hapana mfalme. Haya sawa basi. Unaniahidi si ndio? Yaani hawa kazi ipo. Basi safari inaendelea kama kawaida. Lakini huku Prince habari zimemfikia kwamba mfalme kaondoka na mpishi Eoni. Kwa nini? Wakati mashindano ni kesho tu wapo. Kwa nini aondoke wakati muhimu kama huu? Kwa nilivyowasikia wafanyakazi wa jikoni, kuna chombo anakitafuta kwa ajili ya mashindano. Anatafuta chombo. Hii ni nafasi. Tuitumie hii nafasi kuyamaliza mashindano kabisa. Au mnasemaje? Lakini mtukufu, tungesubiri kwanza wageni waondoke kurudi China. We Sang, hivi haujui umuhimu wa haya mashindano? Matokeo ya haya mashindano ndio yatakuwa sababu ya kumtoa mfalme madarakani. Ni sahihi kabisa mtukufu. Usije ukasahau tuna wanajeshi wetu private. Unamaanisha watu ambao wanakula mafunzo kwenye mlima Guel. Alafu nataka nione uwezo waliofikia mpaka sasa. Tageti yetu ni mpishi mkuu. Haya bana, wakati upande wa pili huku wamefika sehemu husika. Una uhakika ni hapa kweli? Na uhakika ramani inaonyesha ni hapa. Lakini hiyo alama inasemaje? Atakayefungua geti bila ruhusa atakutana na kifo chake. Jang Chung-seng. Binti anaona huyu lazima ni mwenyewe huyu. Huyu anavyoonekana hana heshima kabisa huyu. Yaani mimi niweze kuomba ruhusa kuingia ndani mwake? Sasa mfalme anaamua kuingia ndani kwa lazima, yani yeye kimabavu. Anafungua mlango hivi, kuna kamba anaivuta. Na hii kamba inawasha moto fulani hapa. We Chang Shang Shang, njoo hapa kuna wageni wako. Yaani huyu shida tupu huyu. Wanashangaa hakuna mtu. Lakini binti kuna kitu anakiona hapa. Anaona mbona kama bomu hili. Jamani, hili si bomu hili. Sasa hao wanaangalia hivi, kitu kinazidi kusogea tu, moto unazidi kusogea kulipua. Tukimbie. Anapenda kuishi huyo. Sasa kuzubazubaa hivi, Gildong mbio. Bodyguard anaenda kujiweka mbele. Wakati huo mfalme anamuwaza binti tu. Sasa inalipuka hivi, kumbe sio bomba na ni mikokoli, mnahitaji bisibisi, lakini hizi sio za mahindi, hizi ni za mchele. Sijui kama ushaikula bisibisi za mchele, ila ndo hizi hapa. Sasa binti anaangalia hivi, anaona kuna mkono begani. Nani tena huyu bana? Mfalme anamcheki tu, yani huyu ndo kila kitu, gwinyeo wake. Sasa mwenye nyumba ndo anatoka, yeye anawaza bisibisi zake tu. Niachie sasa, stali. Samani, kwani hivyo ni vitu gani? Mfalme naye anauliza, hivi ni vitu gani? We mpuuzi, na kuchinja leo. Tulia tulia. Si unaona bana, hamna shida. Sasa huyu jamaa anafurahia kwamba mashine yake imefanya kazi. Na binti anasema hii ni mikokoli au? Mikokoli? Anaonja hivi. Ha, ni mikokoli. Tumekuja sehemu sahihi. Sasa hivi vinavyonukia ubwabwa ndio vitu gani? Sio vinanukia tu ubwabwa. Huu ni mchanganyo wa science na mapishi, inaitwa molecular gastronomy. Umesemaje? Binti anawachanganya tu yani. Sasa jamaa kuonja hivi, anasema imefanya kazi lakini ladha yake bado sio tamu. Kwa hiyo wewe mpuuzi ndio Chung Jang Saeng, eh? Unanijua mimi? Yaani wewe unasubutu vipi jamani, subiri kwanza, subiri, subiri. Wewe nani? Sidhani kama wewe ni mfalme. Wewe ni nani mpaka unaingia nyumbani kwangu afu unaongea ongea? Nini? Haujui kwamba mimi ni subiri kwanza, kwa mtulivu basi mtukufu Songjai. Usiwe na hasira bana. Wewe ndio ule mzee wa Chaihong eh? Hey, wewe nakufahamu vizuri kabisa. Wewe una mitabia mibaya mibaya wewe. Hey.
Huyu ni katibu mkuu wa kifalme. Ina maana pamoja na kufahamu ni katibu mkuu bado hauna heshima. Yaani unathubutu? Kama ningejua mmetokea kwenye jumba la kifalme ningewalenga na vyuma na sio mchele. Nini? Wewe mpuuzi. Jamani, nasikia mbwa wanabweka. Ah, kumbe sio mbwa, ni hawa watu. Huyu jamaa anadharau huyu. Wewe mpuuzi. Binti anamwambia tulia kwanza, kuwa mpole. Mheshimiwa, una macho mazuri sana. Mimi sio mheshimiwa. Sasa binti anaiangalia hii mashine, anaona kabisa huyu ndio mwenyewe huyu. Huyu lazima anaweza kutengeneza pressure cooker. Habari yako, mimi ni mpishi wa kifalme Yeoni Jiang. Hivi ni vituko hivi. Katibu mkuu amekuja mpaka huku na mpishi wa kike ambaye amevaa kama mwanaume. Umegundua? Najua ni ngumu kuniamini, lakini ni ukweli. Tumetokea mbali sana kuja kukuomba ili tusaidie jambo. Ni jambo la muhimu sana la kuokoa taifa zima. Kuokoa taifa? Kwa nini msimfuate mfalme ndio ashughulikie hilo jambo? Kwa nini mmenifuata mimi? Au mpaka tukukamate tukutese ndio utatuelewa? Naona leo wageni wanamtishia mwenye nyumba. Sasa anainuka anawaambia kama mnataka muendelee kuishi ni bora muondoke tu. Yeoni anashindwa afanyeje hapa. Kama msipoondoka maisha yenu yatakuwa hatarini. Naona una kichwa kigumu sana eh? Suyuki ndio anashika upanga lakini binti anamzuia. Jamani, tulikubaliana hamtakuwa hivi bana, acheni kufanya vitu kama hivi. Mfalme amechoka, hajazoea kuombaomba, anajua kuchukua tu. Mheshimiwa sio issue ya kiserikali, nimekuja kuomba msaada kama mtu binafsi. Nimeshawaonya eh. Subiri, subiri, subiri. Ndugu yangu, kwani unakuwa huna subra hivyo? Kwa nini kwanza usimsikilize? Anataka kukwambia nini huyu binti? Jamaa kavuta mtego wake huo. Alafu kuna sehemu inafunguka hivi. Inapomaliza kufunguka, bwana bwana, kuna mishale imekaa hapo. Yaani angesema iachie ingekuwa shawaua kitambo sana yani. Binti anasema basi jamani aishi, wewe tunaondoka bye. Wewe mpuzi nitakurudia tu wewe. Wewe mpuzi nitakufundisha adabu. Binti anawaswaga kwenda nje. Lakini baada ya kuwatoa hivi anapata wazo. Pole sana bana. Nilitaka nikupe nasiri ya kufanya mikokoli iwe mitamu. Subiri kwanza. Ina maana unafahamu? Unataka kujua? Binti anawaza nimekunasa. Subiri kwanza, subiri. Kweli kweli unafahamu namna ya kufanya hii mikokoli iwe mitamu? Binti anarudi ndani, anaamua kumpatia siri. Anampatia sukari. Hiyo ni sukari. Uichanganye unapotengeneza. Kweli binti anampa maelekezo alafu anaondoka. Sasa huku nje wanamsubiria. Anapofika mfalme anamwambia, kwa sasa inakuwaje? Maana ametufukuza. Mimi nakwambia huyu tukimtesa huyu lazima atengeneze. Sio kila kitu kinahitaji hasira mfalme. Kama angeamua kutuua yule singetuua. Hawezi, alikuwa anatishia tu. Mfalme, kiukweli watu wa namna hii waga hawatishii. Ni watu serious sana. Yaani wewe leo unasubutu kumjibu mfalme? Eti namjibu mfalme kwamba hauoni tumenusurika kifo hapa. Sasa huu unakuwa kama ugomvi. Binti anamwambia kama mnataka kupigana, mpiganage tunaporudi nyumbani. Sasa hivi kuna jambo la msingi hapa. Lakini huku mfalme analalamika tu, yaani nadhalilika hivi mimi. Ghafla tena mlipuko. Na kama kawaida mfalme anamuwahi bibie. Yaani yeye ni bibie tu. Akisikia mlio wote anamlinda bibie. Na hii imeanza kuwa too much eh? Ni mara ya pili. Mfalme mpaka anaanza kuona aibu yani, hawezi kujizuia. Sasa binti anafikiria akagundua, huyu katumia njia nilompa huyu. Na kweli ametengeneza mikokoli ya sukari. Sasa anaonja hivi. Hey, bwana bwana. Kitu kitamu. Anaonja tena, tamu kweli kweli. Sasa binti anamchungulia mlangoni. Umechanganya na sukari, si ndio eh? Kumsikia binti hivi anaanza kuzuga. Kumbe bado upo. Siwezi kuondoka mikono mitupu. Vipi lakini? Ni tamu eh? Ni kweli sukari inaifanya iwe tamu, lakini bado kuna shida. Shida gani? Hii mashine nimeitengeneza kwa ajili tu ya kuwasaidia watu. Lakini haina maana kama inahitaji sukari. Sukari ni gharama sana. Ndio maana ni muhimu kanisaidia mimi. Maana kama nikishinda mashindano tutavuna miwa mingi sana huko China na sukari itashuka bei. Hauoni kwamba hii ni faida kwa wote? Ni ya kweli hayo kuhusu miwa. Kwamba ujiona nimekuja na mfano, namaanisha katibu mkuu wa kifalme. Kwa nini nikudanganye na wewe? Ina maana wewe kweli ni mpishi mkuu wa kifalme? Sasa binti akaona huyu jamaa bado hamuamini, kwa hiyo akaamua kumuonyesha kitambulisho. Jamaa anakuja kukiangalia hivi. Ina maana kweli yule ni katibu mkuu wa kifalme? Ndio, ndio. Sasa kwa nini unaongozana na mtu mwenye roho mbaya kama yule? Ni story ndefu. Sasa jamaa anawaza, kwa hiyo nataka nikusaidie nini? Basi binti inabidi amuonyeshe ule mchoro wa pressure cooker, maana anataka amsaidie kutengeneza hichi kitu hapa. Na jamaa kuona mchoro hivi, anafungua milango. Anapenda sana mambo ya science huyu jamaa. Lakini anaingia binti peke yake. Sasa mfalme kama unavyojua wivu yani. Nataka kufanya nini na Inabidi Gildong amzuie sasa kwa mfalme, tulia bana mfalme, tuliza boli. Jambo la muhimu ni kupata tulichokifuatia hapa. Ni kweli kabisa mfalme. Tusubiri kidogo. Haya bana, mfalme anakubali japo kishingo upande, lakini atakubali binti auawe kweli huyu, hata kama akifeli mashindano huyu hivi hivi sijui. Sasa huku ndani mtaalamu anaangalia picha za design ambavyo hiki chombo kinatakiwa kiwe. Inaonekana kama vile hiki chombo kinazuia mvuke usitoke nje, si ndio? Sahihi kabisa. Hiki chombo kinazuia mvuke usitoke nje ili chakula cha ndani yake kiive haraka. Na kwa hiki chombo unaweza kupika nyama laini ambayo unaweza kutafuna mpaka mfupa. Mimi sielewi bana unachokisema, lakini kama hili poti likitengenezwa vibaya linaweza likalipuka hili. Kwa hiyo kinahitajika chuma kigumu. Lakini hem, subiri kwanza. Nipatie sababu kwa nini mimi nikusaidie wewe. Ndani ya siku chache kutakuwa na mashindano kati ya China na Joseon. Na ili niweze kushinda nahitaji hii poti. Oh, mashindano na China. Hiyo itakuwa mechi ngumu sana hiyo. Unaweza kushinda? Kama ukinisaidia naweza nikashinda. Ushindi wetu unalitegemea hilo poti. Sasa mtaalamu anainuka, siwezi kukusaidia. Sitaki kuwasaidia viongozi ambao hawatujali. Subiri kwanza mheshimiwa. Kama Joseon ikishindwa haya mashindano itapoteza vitu vingi sana na watu wengi sana watateseka. Kwa hiyo naomba unisaidie. Bado siwezi kubadilisha mawazo yangu. Kama ingekuwa Jang Yong-sil, unahisi angekataa kutusaidia? Sasa mtaalamu anageuka, unamfahamu anko wangu? Najua tu anko ni lazima alikusaidia. Maana huwa anatumika na kutupwa. Na ndio maana siwezi kukusaidia. Kwa hiyo wewe ondoka tu. Haya bana, binti anachoka maana hii kazi ishakuwa ngumu yani. Alianza kuhisi amefanikiwa lakini kumbe bwana ana hasira na serikali huyo. Basi anatoka akiwa na huzuni tu, si unajua amefeli, kwa hiyo inabidi tu arudi wapange plani mpya. Si niliwaambia huyu hawezi kutuelewa huyu. Tumkamate tukamtese. Mfalme, watu kama hawa hawana cha kupoteza hapa duniani, unatakiwa wafurahishe mioyo yao. Kama ukimlazimisha atatengeneza kifaa kizuri sana kwa nje, lakini kwa ndani kikawa labda ni bomu kikamlipukia Yeoni wakati anapika. Ni kweli Gongili upo sahihi. Mimi mwenyewe uliponilazimisha nikupikie nilikuwa nawaza tu kutoroka. Nini? Lakini baada ya muda mambo stari ameshakaa sawa. Sasa itakuwaje kama akitengeneza kifaa kibovu alafu kikanilipukia? Akifanya hivyo nitamkata mikono alafu nitaua familia yake. Mfalme, tunatakiwa tumshawishi atengeneze poti nzuri, hatutakiwi kumtishia. Kwa hiyo unataka tufanyeje? Nataka nimfurahishe moyo wake, lakini sina idea yoyote nzuri. Mfalme akaona okay, haya jamani, kufikia usiku kila mmoja awe na idea moja nzuri. Sawa mfalme. Haya, upande wa pili kwenye jumba la kifalme, Consort Kang amewaka huku. Anasema yeye ameondoka na mpishi mkuu. Inawezekana vipi kitu kama hichi? Usiwe na wasiwasi. Wameondoka kwa ajili ya mashindano na pia na habari mpya kuhusu Gongil. Maana uliniambia nimfuatilie. Nilienda kumhoji kiongozi wa kundi lake la maonyesho. Akasemaje? Mtukufu, unamkumbuka binti anaitwa Okdan? Unamaanisha yule binti ambaye alikuwa anakaa bustanini? Ndiyo mtukufu, yule Okdan ni dada yake na Gongil. Consort Kang kusikia hivi kwanza anachoka. Ina maana sababu ya Gongili kusogea sogea kwenye jumba la kifalme lazima ni kwa ajili ya kufuatilia kifo cha dada yake. Hebu mtume mtu mwingine ili aweze kumfuatilia zaidi na malengo gani huyu mtu. Sawa mtukufu. Yaani kila siku Consort Kang ni pressure mpya, kazi anayo. Upande wa pili, mfalme ameondoka na mpishi Yeoni. Ndiyo, hatufahamu ni kwa ajili gani, lakini tunafahamu ameondoka pamoja na mpishi mkuu. Kwani mtukufu, wewe unahisi sababu itakuwa ni nini? Kikawaida mfalme wala asingeondoka wakati anajua wageni kutoka China wako hapa. Najua mfalme bado ni mdogo na pia ni msumbufu sana, lakini hiyo haimaanishi kwamba hana akili. Au ni kwa sababu ya shindano la mapishi? Unaamini ameondoka na kuacha wageni kwa sababu hiyo? Au inawezekana mfalme ameshampenda mpishi mkuu? Embu chunga huo mdomo wako. Haya, upande wa pili kwa mfalme na mpishi Yeoni. Japokuwa usiku umefika, lakini bado anasubiri Yeoni mpaka amepitiwa na usingizi yani. Mfalme anamwangalia hivi, anaona kama vile binti anasikia baridi. Kwa hiyo si unajua tena, anasogea kumfunika apate joto. Yaani moyo wa mfalme hapo unadunda tu, Yeoni, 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 Yeoni. Haya, siku inayofuata jikoni kwa mfalme, huku Bongsiki huko bize kweli kweli, anajaribu kuandaa ile supu kwa njia ya kawaida, yani kuichemsha kawaida tu, lakini anapoionja hivi anasema ni tamu ndio, lakini ni ladha ya kawaida tu, Hiyo ina maana mpishi mkuu yupo sahihi, bila kifaa chake hatuwezi kupika hii supu. Hivi kwani anarudi lini? Sasa ghafla anaingia mpishi Mini, yani uko spidi spidi kweli. Twendeni jamani huku mkaone kitu. Kitu gani hicho na wewe? Ni mpishi Maeng, simuelewi. Sasa ghafla wanasikia mpishi Maeng anafoka. Wanapochungulia hivi, wanamwona mpishi Maeng anamchapa Geumu kama anamfanyisha mazoezi, sijui ndo kumtrain, lakini ameshika na fimbo. Hivi vitunguu umekatakata ili nivitumie au nivitupe? Yani sijui niseme anamtesa, sijui anamfundisha, mimi hata sielewi, lakini mimi sijapenda bana. Geumu anajaribu kukatakata lakini anazidi kujikata vidole na mpishi Maeng anazidi kufoka tu. Kanoe kisu afu uje tena. Hao wenyewe wanashangaa, hii nini tena? Binti anapotoka anawaona hapa nje. Lakini atafanyaje sasa? Inabidi tu aende alikoagizwa. Na hao wanabaki wanajiuliza, mpishi Menge amekuwaje tena? Mbona alikuwa anampenda sana Geumu? Hivi hamuoni kama ni maajabu haya? Mimi mwenyewe simuelewi. Wakati ananifundisha mimi hakuwaga mkali hivi, amekuwa mkali kwa sababu maisha yetu yapo hatarini. Lakini kwa nini anamfundisha Geumu kupika? Upande wa pili kwa Wachina, bado akina Jinmu wanaendelea na maandalizi. Wanaonja supu yao hivi, iko unyama hii, iko safi. Lakini Feksu atakuwa ameenda wapi? Lakini Feksu ipo huku, kaja kwa Prince. Nini kimekuleta hapa? Kabla sijakwambia, naomba kwanza upokee hii zawadi. Sasa Prince anapoiangalia hii zawadi anashangaa. Hii ni pichwa pilipili ya China. Hiyo sio pichwa ya kawaida, ni pichwa bora kuliko zote ndani ya China. Naweza kuuliza kwa nini umeniletea zawadi nzuri kama hii? Kuna kitu nataka tubadilishane na hii. Haya, upande wa pili tena kwa mfalme, huku mvua inanyesha. Gongili anasema, yani kwa hii mvua na hii baridi na ufia mfalme anaweza kapata homa. Mimi niko vizuri tu. Sasa mtu ambaye hayupo vizuri hapa ni bodyguard, maana kasimama kwenye mvua. Hakuna maadui hapa bana, njoo ukae huku unaloana na mvua. We niache tu mimi. Utapata homa hapo bwana. Na wewe vipi? Kwani uwezo kumlinda mfalme ukiwa umesimama ambako hakuna mvua? Mtaalamu anageuka na muangalia, unanifundisha kazi. Kwa hii mvua na njalo niuma hapa, ningepata pajoni hapa. Du. Moyo wangu ungeenjoy sana. Au unasemaje mfalme? Pajona. Mfalme mpaka anameza mate, naye njaa imempiga. Lakini ukiwa unazungumzia Pajon, binti anapata wazo. Wazo la kumshawishi huyu jamaa aje kuwasaidia kutengeneza pressure cooker. Mfalme, Jang Yong-sil alitokea mkoa gani? Sasa mimi nitajuaje? Gongile anamshtua binti, anamwambia kwa namna anavyoongea atakuwa anatokea Busan. Kwa hiyo ina maana ni mtu wa Busan, si ndio? Kama nilijua tu. Sasa binti anainuka, anaanza kuangalia mazingira, anaangalia huku, anaangalia tena huku. Unaangalia nini? Nadhani nimepata njia ya kumshawishi Mr. Changseng. Haya bana, hiyo ni episode ya 13. Leo tunaishia hapa. Tukutane tena katika episode ya 14 ya Mashine Safi, hii wanaita Your Majesty. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.